Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Mkosoaji mkuu wa serikali ya Urusi Alexei Navalny azuiliwa na polisi baada ya kurudi Moscow kwa mara ya kwanza tangu alipowekewa sumu ya neva, shambulio analowanyoshea vidole viongozi wa nchi. Huduma za mawasiliano ya mtandao zarudishwa Uganda baada ya kufungwa kabisa kwa siku 5 wakati na baada ya uchaguzi wa wiki iliyopita. Rais Trump aondoa karibu wanajeshi wote 700 wa Marekani kutoka Somalia, huku wakosoaji wake wakitia shaka kuwa bado Al-Shabaab ni tishio. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Mkosoaji mkuu wa serikali ya Urusi yani Kremlin, Alexei Navalny amezuiliwa na polisi baada ya kurudi Moscow kwa mara ya kwanza tangu alipowekewa sumu ya neva katika shambulio ambalo anawalaumu viongozi wa Urusi kwa kutekeleza. Na jaji mjini Moscow ameamua Alexei lazima ashikiliwe rumande kwa muda usiopungua siku 30.
Химкинского суда, какие-то люди меня снимают на камеру, какие-то люди сидят в зале. Называется это все открытое заседание Химкинского суда, и рассматривается вопрос о
Katika kesi nyingine, wiki ijayo mahakama itaamua kama itabidi akamilishe hukumu ya awali ya miaka 3.5 gerezani.
моем взятии под стражу по ходатайству начальника полиции.
Kesi hiyo inahusu ubadhirifu, madai ambayo bwana Navalny anakanusha.
Почему заседание Химкинского суда происходит в полиции? Я не понимаю.
Marekani na Jumuiya ya Ulaya wametaka aachiliwe mara moja.
Почему никого не уведомили? Почему?
Beryl Wambani anasimulia zaidi.
Поэтому все равно меня пригласить, я в отсутствие адвоката хочу говорить.
Dakika chache tu baada ya kufika nchini Urusi. Na wakati Alexei Navalny alipoarifiwa kuwa yuko chini ya ulinzi, alimbusu mkewe Yulia na kisha mkosoaji mkuu wa serikali ya Urusi akakamatwa. Hapo awali kulikuwa na vurugu katika uwanja mwingine wa ndege jijini Moscow ambako Bwana Navalny alitarajiwa kutua. Polisi waliwazuia wafuasi wake. Ni fedheha, walisema. Ndani ya uwanja mwenyewe, polisi wa kuzima ghasia walifukuza kila mtu. Lakini mwishowe ndege hiyo ilielekezwa kwenda uwanja mwingine wa ndege. Kwa Alexei Navalny, haya hayakuwa makaribisho aliyotarajia. Amerejea katika nchi ambayo mwaka uliopita alipewa sumu na wanaoshukiwa kuwa maafisa wa usalama wa Urusi, nchi ambayo ameishtumu kwa kutekeleza ugaidi dhidi ya wananchi. Miezi 5 iliyopita, Alexei Navalny aliugua akiwa safarini nchini Urusi. Alisafirishwa kwa ndege hadi mjini Berlin akiwa amepoteza fahamu ili kupokea matibabu ya dharura. Ripoti ya kupima sumu kutoka Ujerumani, Ufaransa na Sweden zilithibitisha kuwa mwanaharakati huyo wa upinzani alikuwa amepewa sumu ya neva ya Novichok. Mwezi uliopita, Rais Putin alipuuzilia mbali madai kwamba serikali ya Urusi ndiyo ilihusika katika shambulio dhidi ya Bwana Navalny. Akiongeza, ikiwa maafisa wetu wangetaka kumuua, basi wangekuwa wametimiza hilo. Lakini kwa wiki kadhaa viongozi hapa wamekuwa wakitoa vidokezo kwamba Bwana Navalny anapaswa kukaa mbali na Urusi. Lakini aliamua kupuuza haya na kuondoka Berlin. Alisema kama raia wa Urusi ana haki ya kurudi nyumbani. Amerudi Urusi, lakini Alexei Navalny bado hayuko nyumbani na familia yake. Beryl Wambani, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Safari za ndege baina ya Qatar na Misri kupitia shirika la ndege la Qatar zinaanza upya kufuatia kuondoshwa kwa vizuizi katika taifa hilo la Ghuba na nchi mbalimbali eneo hilo. Safari hizo za ndege zitaanza upya pia nchini Saudia, Imarati na Bahrain. Vizuizi hivyo vilianza mwaka 2017 kutokana na tofauti za kisiasa.
Mkuu wa shirika la afya duniani ameonya nchi zisiruke zamu ya nchi nyingine kupata chanjo za COVID-19. Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema hatua ya kusema mimi kwanza itamwadhibu mtu mwenyewe kwa sababu itasababisha gharama zipande na kuchochea kuhodhi. Dr. Tedros amesema dunia iko hatarini kuingia kwenye mmomonyoko wa kimaadili na kutoa wito wa kuwepo na nia thabiti ya mpango wa kugawana chanjo COVAX inayotarajiwa kuanza rasmi mwezi ujao. Takwimu mpya za kiuchumi za China zinaonyesha ziliongezeka kwa kasi ndogo sana mwaka jana kwa zaidi ya kipindi cha miaka 4 kufuatia virusi vya korona. Hata hivyo, ongezeko la asilimia 2.3 iliyoripotiwa imezidi hata matarajio yaliyokuwepo, ikimaanisha China inatarajiwa kuwa nchi pekee yenye uchumi mkubwa kuongezeka mwaka 2020. Huduma za mawasiliano ya mtandao zimerudishwa tena nchini Uganda baada ya kutoweka kabisa kwa siku 5 wakati na baada ya uchaguzi wa wiki iliyopita. Tume ya uchaguzi ilitangaza kwamba rais wa muda mrefu Yoweri Museveni alishinda uchaguzi huo kwa karibu asilimia 59. Polisi na wanajeshi wanaendelea kushika doria katika mji mkuu wa Kampala na miji mingine mikubwa. Lakini maafisa wa polisi bado hawajamwachilia Bobi Wine kuondoka nyumbani tangu Alhamis, ambaye alishindwa katika uchaguzi akiwa na kura asilimia 34. Hata hivyo, wanasisitiza kwamba hicho sio kizuizi cha nyumbani.
It's not that Honorable Kyagulanyi is under house arrest and so on and so forth.
Sio kwamba Mheshimiwa Kyagulanyi anazuiliwa nyumbani na mengineo, lakini pia ni timu zetu za uchunguzi huko,
Have surveillance teams that are there, and they are trying to counter any plans of seeing to it that they are violent demonstrations,
na kwamba hamna maandamano na ghasia kama wanavyotisha baadhi ya makundi.
also mass riots that are instigated as had been threatened by some of those agencies.
Mawakili wa Bobi Wine wanaelezea kwamba mgombea huyo wa urais na familia yake hawajaruhusiwa kufika shambani na inaelekea hivi karibuni wataishiwa chakula. Kundi la mawakili wake linafikiria kupinga matokeo hayo mahakamani, lakini muda unayoyoma haraka.
Once you are dissatisfied with the results, you only have 15 days within which you can file a petition.
Mara tu unapokosa kuridhika na matokeo, una siku 15 za kuandikisha kesi, na kuhusiana na siku hizo 15, 3 tayari zimepita na hawezi kuwafikia mawakili wake.
And on the 15 days, I think about 3 days are already gone, and he cannot access his lawyers.
Mawakala wake pia wanakamatwa.
The agents are being arrested.
Makao makuu ya chama chake yamezingirwa na vikosi, na hayo ndiyo mazingira tunaendesha operesheni zetu.
Headquarters of the party have been taken over by security forces. And so that is the environment in which we are operating.
Na kuzungumzia juu ya hali ilivyo sasa, basi nilizungumza na mwandishi wetu Ali Mutasa akiwa jijini Kampala.
Mawasiliano ndio kwanza yanaanza hivi sasa, kwa sababu kabla ya uchaguzi Rais Museveni mwenyewe alitangaza kwamba wanazima mitandao. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wa NRM walikuwa walizibiwa na kama vile Facebook na wengineo. Kwa hivyo kulipiza, kila mtu kakatiwa. Sasa ni leo hii, muda mfupi tuliopita, mitandao imerudi, lakini bila shaka watu wengi kwanza wapo katika mawasiliano hayo ya mitandao, na wakati huo huo vyombo vyenyewe kwa hakika wanajitayarisha upya. Kwa hivyo kuna shida bado, lakini ndio hivi tunanisikia kwa sababu wamefungua sasa internet inapatikana.
Tukija kwenye swala zima la uchaguzi, mpinzani wake mkuu Rais Museveni, Bobi Wine, ana mipango ipi hasa kwa kufikiria kwamba ofisi na nyumba yake bado imezingirwa na maafisa wa usalama?
Mipango yake kwa hivi sasa ni kwenda mahakamani alivyosema mwenyewe, na kwa hakika ni kama kwenda mahakama Kilelecha, mahakama kuu nchini Uganda. Lakini anavyodai yeye mwenyewe ni kwamba yeye ndio kashinda uchaguzi, hajatoa ushahidi wowote, na anasema ushahidi huo ataufikisha mahakamani. Lakini kwa hivi sasa hakuna la kufanya, kwa sababu kama ulivyosema, nyumba yake imezingirwa, yeye mwenyewe kwa ndani, na watu haruhusiwi kwenda kumuona, hata wale wanasiasa wenzake au marafiki zake.
Sasa kama amezingirwa, atawezaje sasa kufungua hata hiyo kesi yenyewe? Maanake hawezi kutoka, sio?
Hawezi kutoka, lakini labda kupitia mawakili. Kuna baadhi ya watu wanaruhusiwa kwenda kumuona, kama kwa mfano kama anazo siku 64 kufanya mashtaka hayo, lakini mawakili wake wanaweza kuanza mwanzo, alafu baadaye ikiwa ataweza kusikizana na serikali kwamba kwanza hatuleta fujo, vitu kama hivyo, au wafuasi wake kufanya fujo, inawezekana akaachiliwa, kwa sababu anatukumbusha mambo yalikuwa yanamfika Kizza Besigye, mgombea wa zamani.
Safari hii hakushiriki katika uchaguzi, lakini naye alikumbwa na matatizo kama haya, kuzingirwa kwake, lakini hatimaye aliweza kufikisha kesi mahakamani mara mbili, yaani mahakama Kilelesha. Na huyu hivyo hivyo nafikiri atafanyiwa mpaka akubaliane na wakuu, baadaye ataweza kufikisha kesi zake mahakamani kama anao ushahidi wa kutosha.
Unadhani Ali, kuna matumaini yoyote hayo matokeo kubadilishwa? Maanake mwenyewe Bobi Wine anafikiria kwamba yanaweza kubadilika, lakini kutokana na uzoefu wako na miaka na mikaka, kuna lolote linaweza likatokea mahakamani?
Hakuna mnayefikiria kwamba kunatokea mahakamani. Kwanza Rais Museveni mwenyewe alisema huu ndio uchaguzi wazi kabisa zaidi uliowahi kufanyika katika Uganda, hiyo moja. Pili, mahakama kwa mfano Besigye mara mbili alifikisha kesi zake mahakamani, lakini japo kuwa mahakama yalikubali kwamba kulikuweko na mchezo fulani ilichezwa, lakini michezo hiyo haikuwa mingi kutosha kugeuza kubirua matokeo. Pia Amama Mbabazi, waziri mkuu wa zamani, alipoamua uchaguzi mkuu uliopita kuwania urais, na yeye pia alifikisha kesi mahakamani akaamua kwamba hana ushahidi wa kutosha. Kwa hivyo mimi sidhani kwamba huyu kijana Bobi Wine ana ushahidi wa kutosha kuweza kufikisha kesi ambayo itaweza kuamua kwamba uchaguzi uliharibiwa au kura ziliibiwa.
Ni mwandishi wetu Ali Mutasa. Matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na mimi ni Zuhura Yunus. Rais Donald Trump ameondoa karibu wanajeshi wote 700 Marekani kutoka Somalia katika moja ya hatua zake za kutekeleza sera za kimataifa kabla hajaondoka Ikulu. Wakosoaji wake wanasema kuondoa majeshi hayo kumeharakishwa. Rais mpya Joe Biden sasa anakabiliwa na uamuzi mgumu wa ama kurejesha au kutorejesha wanajeshi. Fatma Abdallah anatuarifu zaidi.
We all carry AKs with 5 mags, one on the weapon.
Mogadishu inadhaniwa kuelekea kupata afueni, lakini baada ya miaka 30 ya vita, jiji hili bado ni hatari, na kwa sasa kwa mara nyingine tena linapitia wakati mgumu. Wanajeshi wenye silaha ni ishara tosha. Jijini Mogadishu, kundi hili la akina mama lina mashaka. Wamekimbia makazi yao vijijini kwa kuogopa wanamgambo. Mapigano yameanza tena, anasema Bi Darbo Ibrahim. Kwa hiyo tumekimbilia Mogadishu kutafuta usalama. Lakini je, wataupata usalama huo? Hili ni shambulio jingine lililofanywa na kundi la Al-Shabaab. Lengo lao lilikuwa kushambulia hoteli maarufu kwa wanasiasa. Watu 15 walipoteza maisha yao.
We fixed it within
Tulijenga upya baada ya siku 2 tu na maisha yanaendelea.
Yes, of course.
Ukweli ni kuwa Al-Shabaab bado ni kundi lenye nguvu. Ni kama serikali kivuli. Wanadhibiti eneo kubwa la Somalia vijijini na hata mjini Mogadishu bado wanakusanya kodi za biashara nyingi tu. Na sasa wanaweza kuchukua madaraka tena. Na hivyo hatua ya Marekani kuondoa wanajeshi wake inawatishia watu wengi.
They are well organized and coherent organization who have a strategic
Ni kundi lililo imara, limejipanga na lina mikakati ya kuiangusha nchi hii na ni hatari.
vision conquer this country.
Sina shaka yoyote.
Katika fukwe vijana wanajivinjari, lakini wengi wanataka mabadiliko. Tunataka Wamarekani wabaki, anasema Ahmed. Pia tunataka ajira na demokrasia ya kweli. Muda wa uchaguzi umepita na hali inaanza kuwa tete katika taifa ambalo limetikisika huku likiwa na masuala mengi ya kuzingatia. Fatma Abdallah, BBC.
Na kwa ufafanuzi zaidi nilizungumza na mchambuzi wa masuala ya Somalia Mohamed Abdullahi akiwa jijini Nairobi.
Shughuli ya kwanza ambayo iliwapeleka huko ni kwenda kushambulia na kuwaondoa wanajeshi wa Al-Shabaab, kundi la Kiislamu ambalo linapigana huko Somalia, na wamekuwa wakishambulia hasa nyakati za usiku wakiwa na makao yao katika mji wa Baledogle na vile pale Mogadishu, na pia walikuwa wakifanya mafunzo huko Baledogle kwa wanajeshi wa Kisomali.
ambao walikuwa wanafanya nao kazi kuwashambulia Al-Shabaab, wakiwapatia training au mafunzo ya ngazi ya juu kabisa, na vile vile ikiwa kulinda viwanja vya ndege kama kiwanja cha Mogadishu, na pia wakiwalinda wafanyikazi wa kimataifa ikiwa pamoja na ubalozi wa Marekani ambao upo hapo.
Umetaja mafunzo yao unahisi yameleta mabadiliko yoyote ya kiusalama Somalia?
Yameleta kwa kiwango kikubwa, hasa katika maeneo nyeti kama vile uwanja huo wa ndege ambaye alikuwa makao ya mashirika mengi ya kimataifa. Kwa hiyo sasa kuna hatari ya balozi ambazo ziko hapo kuondoka, kuna hatari ya mashirika hayo kuondoka, licha ya kwamba wenyewe wanakodisha askari wao wenyewe wa kuwalinda, private security, na huenda sasa Al-Shabaab ikaanzisha upya mashambulio dhidi ya mji wa Mogadishu na maeneo mengine nyeti.
Umetaja baadhi ya masuala, kwa mfano ubalozi kufungwa, kuondoka kwao. Mbali na hayo, kutaleta pengo gani hasa Somalia kwenyewe, ukizingatia muda mrefu wamekuwa wakisaidia vikosi vya kigeni?
Pengo kubwa kabisa ni majeshi ya Afrika AMISOM hayapigani nje ya Mogadishu au maeneo nyeti. Walikuwa hawaendi kwenda kuwatafuta Al-Shabaab na kuwashambulia. Waliokuwa tu wakiwashambulia Al-Shabaab walikuwa wanajeshi wa Marekani. Lakini sasa kwa kuwa wameondoka, basi mashambulizi dhidi ya Al-Shabaab hayatakuwepo. Al-Shabaab wametoka Mogadishu au wanajificha ficha, lakini majeshi ya Afrika hayaendi kwenda kupigana. Hili ni jambo moja lazima watu waelewe. Jambo la pili ni kwamba wanakaa tu kama walinzi katika maeneo nyeti basi, lakini hawaendi wakashambulia. Waliokuwa wakishambulia ni hao wa Marekani walikuwa 700, na vile vile wamewapatia training wa Somali. Lakini Marekani pengine kwa kuwa ina meli zao zinaozagaazagaa hapo katika pwani ya Somalia yote mpaka Yemen, huenda wakatumia ndege kushambulia na zile drones zao Al-Shabaab. Na pia unajua wana komandi yao kubwa sana iko Djibouti, ambapo huenda wakatumia hayo kuja kuishambulia Somalia. Lakini hapana shaka kwamba kuna pengo kubwa.
Kuna taarifa za askari hao wa Marekani kuondoka bila kuacha utaratibu maalum wa makabidhiano. Unadhani hali itakuwaje?
Mambo Marekani, Zuhura, unavyoelewa, yamevurugika. Huyu Trump anaondoka na kwa upande mwingine Biden anaingia. Hata kupokezana madaraka huko ni matatizo, na hayo yameathiri kote. Mambo yameachwa shagla bagla, hiyo inaleta heka heka na wasiwasi, hasa katika uwanja wa ndege wa Mogadishu ambapo ulikuwa ukitegemea sana hawa wanajeshi. Kuwapo tu kwao hapo kulikuwa ni kizuizi kikubwa.
Ni mchambuzi wetu wa Somalia Mohamed Abdillahi. Baada ya siku za hofu na onyo kwamba huenda Marekani ikakumbwa na maandamano ya vurugu zaidi wakati tukielekea katika kuapishwa rasmi kwa Rais Joe Biden, wiki ilimalizika salama. Jijini Washington hakuna watu barabarani, huku maelfu ya majeshi ya taifa yakishika doria kote nchini. Katika makao makuu ya majimbo usalama umeimarishwa. Kwa kile kinachoonekana kuwa ni wiki yenye shughuli nyingi nchini Marekani, Donald Trump ataondoka ikulu siku ya Jumatano kukiashiria mwisho wa utawala wake. Waziri Hamsin na taarifa hii.
Picha mpya zinazoonyesha vurugu ndani ya majengo ya bunge Marekani. Wakati wa ghasia hizo, bunge la Congress lilikuwa katika harakati za kuidhinisha ushindi wa Joe Biden. Walipekua ofisi za maseneta, waandamanaji walipata nyaraka za Ted Cruz, mmoja wa wafuasi kindakindaki wa rais.
Alikuwa anaenda kutuharibia. Tizama, anapinga kuhesabiwa kwa kura katika jimbo la Arizona. Subiri, yani hilo ni sawa?
Tangu siku hiyo, makao makuu ya Marekani yamegeuzwa na kuwa eneo la ulinzi mkali. Shirika la upelelezi la FBI limeonya kuwa wanaomuunga mkono Rais Trump wanaweza kujaribu kutibua sherehe ya Jumatano ya kumwapisha Joe Biden na Kamala Harris wakiwa na silaha. Kwa kawaida, miaka mingine yote maeneo haya huwa na watu wengi kushuhudia kuapishwa.
This will be an inaugural like no other, in large part because of COVID.
Hii itakuwa sherehe ya tofauti sana kwa sababu ya COVID, lakini tutaapishwa na tutafanya kazi tuliopewa na kuhudumia watu.
But we are going to get sworn in, and we're going to do the job we were hired to do. And that means focusing, for example, on getting people vaccinated.
Kwa mfano, watu kupewa chanjo. Tunataka watu milioni 100 wapewe chanjo katika siku 100 za kwanza.
We want to get 100 million done in the first 100 days.
Sio kazi rahisi.
It's going to be very tough to do it.
Hofu ya kuwa na vurugu zaidi ipo katika majimbo yote 50 ya Marekani. Katika makao makuu ya majimbo, usalama umeimarishwa kukiwa na walinzi wenye silaha nje ya majengo ya serikali. Mwishoni mwa wiki kulikuwa na waandamanaji wachache katika baadhi ya majimbo kama Ohio, Texas, Oregon na Michigan, lakini haiwezi kulinganishwa na yaliyotokea bungeni wiki mbili zilizopita. Ulinzi mkali utaendelea jijini Washington hata baada ya sherehe za kuapishwa na baada ya kuondoka kwa Donald Trump. Picha ya kuona vikosi vya usalama katika majengo ya bunge ni ishara tosha kuwa tuko katika kipindi tofauti sana. Wazir Khamsin, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo kipindi cha Amka na BBC kila Jumatatu hadi Ijumaa na Dira ya Dunia redio kila jioni. Hii ni BBC. Karibu tena katika Dira ya Dunia na mko nami Zuhura Yunus. Wahenga walisema ukishangaa ya Musa utayaona ya Firauni. Huko mkoani Iringa, taasisi zinazohusika na lishe zimewatupia lawama baadhi ya wanaume wanaonyonya matiti ya wake zao waliojifungua ili kupata maziwa kwa lengo la kukata uchovu unaosababishwa na pombe za asili. Taasisi hizo zimesema kitendo hicho kimechangia kwa kiasi kikubwa kuwepo kwa watoto waliodumaa kwa kukosa lishe bora. Humphrey Mgonja alitembelea mkoani Iringa na kutuandalia taarifa hii.
Zungusha kama tulivyo ni msemo maarufu katika vilabu vingi. Hii ni Iringa, penye umaarufu wa unywaji pombe ya asili aina ya ulanzi. Ila furaha inageuka karaha kwa baadhi ya wanywaji hawa wanaporejea makwao. Hii ni katika kutafuta tiba ya kukata uchovu unaosababishwa na kunywa pombe hii.
Kwa hiyo hakuna tatizo, nikimwambia nahitaji muda fulani nikate hii, basi mtoto anaweza akasubiri, au mtoto akaanza, au mimi nikaanza, mtoto akasubiri.
Na mwenzangu huyo nahisi alisikia mtaani, ndo akataka, ndo maana akataka kufanyaje, kupata uhakika, yani ile ahakikishe mwenyewe, ndo hivyo yani.
Kwa madaktari wanasema kitendo hicho ni kumnyima mtoto haki yake ya kupata lishe bora. Lakini kwa kiasi gani imani hii ya kunyonya maziwa ya wake zao ili kukata pombe ina ukweli ndani yake?
Ni jambo ambalo halina logic kisayansi. Japo kuna baadhi ya vitabu au kuna baadhi ya maandiko yanasema kwamba maziwa ya kawaida au maziwa ya ng'ombe yanatumika kuchanganya na kitu kingine kwa ajili ya kukata hangover. Niseme tu katika hawa kina baba ambao wanafanya jambo hili la kunyonya kwa ajili ya kukata hangover, ni swala ambalo wanalifanya ni kudhulumu watoto tu katika stahiki yao ya chakula ambayo inawafanya wao kuwajenga kimwili, kuongezeka uzito, ukuaji na vile vile katika swala la kuijenga kinga yao ya mwili.
Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa, 70% ya wakazi wa hapa Iringa wanatumia vilevi, hasa pombe ya asili, huku ikiwa kwa baadhi yao ni kama sehemu ya tamaduni.
Pombe ya asili hapa Iringa ni komon pamoja na ulanzi, lakini wenyeji wa hapa wananiambia kwamba ulanzi una msimu wake na kwa sasa ndio kipindi cha kupatikana kwa ulanzi. Hivyo basi ni neema kwa wanywaji wa ulanzi.
Zaidi ya 47% ya watoto mkoani Iringa wamedumaa, huku kitendo hiki kikitajwa kama moja ya sababu zinazochangia. Hii inalazimu mashirika mbalimbali ya serikali na yasiyo ya kiserikali kuingilia kati katika kutoa elimu kwa jamii ili kupunguza vitendo hivyo. Humphrey Mgonja, BBC, Iringa.
Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.